Disa. Mbele mère na wewe unajiretrouver je mbele mu misoko unaonyesha mbele manani malegime saa hii.
Hivi mambo hivi.
Ah? Ni mama masomo mlianza kukimbia au bien? Ah?
Ah, mimi ndio bala bakupenda masomo, bakupenda kitu kuzala avant.
Yo paka ba hivi mtoto wake pengine asisomaki hata nasikia.
Batoto yangu, musikie kwanza mbele mwambie.
Mtoto wake shinjo anaanza kufuta mabangi pale.
Mko na watoto saa mweye, mujiheshimie ko tu.
Waje. Ah, mais kompa.
Kama mupendi kuuza mwende.
Ah, mimi sio kwa
Mais kompa ah.
Kila mtu wote maisha ni mupeto.
kuuza. Bongo. Hapana, man.
Atane atani atani
Maisha ni mupeto. Kama
Ya
mupete ah.
mupendi kuuza mwende.
umpatie pesa mfa tubebe hata.
Batoto yangu, mimi nakatala madiaribu eh.
Ya mimi tena na hivi.
Ah, ah, mais
Mimi naanza na hivyo. Ah, sikia.
ah, mais ah, mais ya hata
Mimi nasema hivi.
Ya, sikia.
mais akala
Nitakwenda wapi?
Ya, no.
Mimi nashindwa watu.
mais kazi mais
Badilika sasa kaka, dunia haina huruma kwa mnyonge. Dunia imetutoka kabisa. Unyanyasaji, aya ya kwanza. Mbona tunateseka hivi? E Mungu tusaidie. Hivi ni kweli uliumba matajiri na maskini?
Est-ce que c'est toi?
Oui, c'est moi.
Ça fait longtemps, non?
Vraiment, merci, monsieur le préfet. Vraiment, hapa niko shanza pia tu mbureau.
Ah, ulikuwa unifuata ku bureau?
Ah, nilikuwa nikufuata ku bureau parce que nilikuwa kuulizia huko wanasema uko ndani.
Oh, ok. Pas mal. Ok, tuingie basi mu bureau. Sio déjà ni wewe ni mtu boma, eh?
Bo, hivi mu bureau mimi naona parce que kutakia maambutiaje ya kutafuta tafuta, mais nilikuwa naona hivi tungeongelea hata la pembeni parce que ni kitu moja muhimu sana.
Eh. Ah.
Ah.
Basi haina problème no. Tushuke hata quelque part pale basi tuongee. Ah, mais c'est tonton.
Ah.
Ça fait longtemps mon cher.
Chomoza, manyanyaso yamezidi hata kule shuleni. Walimu wanadanganya, wanaharibu watoto wetu. Usipolala na mimi, basi utafeli mtihani. Na kwa vijana kutoa fedha ndio wapate kufaulu. Huu sio walimu, huu ni unyama na usaliti. Kaka yangu, kaka yangu Yox, mbona unachukia shule? Unapenda huu ni bangi na vizi, kisa marafiki wabaya.
Tonton Didi.
Présent.
Naona saa hapa panenea.
Hapa pia ni sawa parce que hapa mimi nakuya tu kuhusu kitu kimoya tu.
Okay.
Kitu kenye kinanileta hapa kuhusu Samantha.
Oh, okay, Samantha.
Ah, Samantha ndio mwenye anatuma nitoke kwenye nilikuwa na nifike hapa.
Okay, sawa, ni ndugu yako ama ni nani eh? Tonton Didier. Jusi yako nako namleta hapa lakini nashangaa leo nakia kumuuliza.
Bo, Samantha ni mchepuko wangu.
Mchepuko wako?
Ah, vraiment hii mambo nakwambia tu wewe.
Tonton, samahani kwa mchepuko wako. Ah, si unaona kama ni eleve lakini ushajua ni eleve. En plus hapa ni pa masomo. Sasa mambo ya mchepuko wako mimi naweza kama uko kakake, tonton. Ah?
Préfet, acha tukule ujana. Unaona kama tunapata pesa tukingaliki batu na umri mwa kidogo sana. Nafaa tuchangamkie ujana sana. Mambo ni hivi. Mimi najua hii periode mnakuwa mproclamation.
Ah, tushaanza kupréparer déjà proclamation.
Parce que Samantha alinijulisha ke mnakuwa mproclamation. Ndio maana mimi nakuya kukuona wewe préfet. Mimi napenda Samantha apate na kuwe hata mbali sana. Kama akiwa mbali sana hata atoke watatu.
Tonton Didier, kusema kweli siwezi kukudanganya. Sawa? Samantha ni mtu mmoja wa chini sana. Eh? Ana na akili. Donc ni bure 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 bure. Vyote vyote benye tunafundisha kama mwalimu wao yuko anafundisha ni bure. Hata ukiangalia mkaa yake uverifie ni bure, ni bure. Kwanza hapa nilikuwa na besoin nimwite baba yake nimwambie kama Samantha ni bure.
Na kumlipia sijui. Bako napoteza tu makuta bure kwa Samantha. Bure kabisa. Ni mtu mwenyewe ajue kenye anafanya. Na yeye alikuwa kukosa, na ni wa kukosa tu. Ni wa kukosa kabisa. Hawezi kupata Samantha. Eko chini sana kiakili.
Sawa. Ani prefet. Kitu kenye mimi nitakuonesha, Samantha ashiwezi kukosa. Na ni mtu mwenye anapasha kutoka na maalama mzuri, hata kama ana na akili, hata kama ana na intelligence. Mambo ni hivi, mimi ndio mwenye niko na garamia Samantha, na kitu kenye mimi niko na garamia akiwezi kufa. Unajua kenye banapeshiaka joueur kabambi apige penalty, paske pays muzima iko na matumaini na ule joueur. Mambo ni hivi.
Tonton Didi. Mimi nakusikia. Una comprendre? Hapa kweli mimi nitakusaidia. Hapa kweli iko natoka na 100%. So unaona ndio mwaka wako wa mwisho hapa.
Aha.
Iko natoka na 100% bila problème.
Njoo vile.
Tonton Didi. Usikuwe na shaka.
Sawa sawa, ndio kitu kenye mimi nahitajika.
Eh? Okay.
Mimi napenda hapa pa masomo, hata anafika nyuma yeye aingie,
Hakuna problème tonton, hakuna problème. Wewe ni manager. Eh? Kila mtu anakujua. Hata ukipenda hata saa hii uniambie nikutoshee na masomo nitakutoshea. Eh?
hakuna shida.
Eh, nashukuru sana.
Ah, hakuna shida, mimi naenda mbele.
Okay, tonton. Usikuwe na wasi.
Sawa sawa.
100% kabisa.
Ah, poleni sana.
Tamuongeza hata 200%.
Sawa sawa.
Ah.
Pita, jua jipya litachomoza. Manyanyaso yamezidi hata kule shuleni. Walimu wanadanganya, wanaharibu watoto wetu. Usipolala na mimi, basi utafeli mtihani. Na kwa vijana kutoa fedha ndio wapate kufaulu. Huu sio walimu, huu ni unyama na usaliti.
Ramsey.
Président monsieur.
Zenu masomo humu kwenje.
Baudone makuru njo bana amo.
Angalia kile. Eh? Mwesi mko kwa kwenda tu kulima tu matomate kule mamio kwa nachikaukia kule mwambo kwenda kulima kuliko kusumbua watu bichwa.
Monsieur le préfet, professeur wa français shinako.
Ah, di kimya. Mungu anasumbua tu watu bichwa. Msimame kila mtu mklasi yake mwana. Eh? Bembesi. Ona mtu mkoswe na to. Tuende mkoswe. Mungu mishi comprendre ni tabia yake. Toka pale, toka pale. Na ipo si. Dépêche-toi.
Mama yangu, usihuzunike sana kwa haya yote tunayopitia sasa. Ipo siku nitatoboa, mimi mwana Andre nitakuinua. Unyanyasaji, aya ya kwanza. Mbona tunateseka hivi? E Mungu tusaidie. Hivi ni kweli uliumba matajiri na maskini? Dunia imejaa ukatili, kwa nini unajaa dhuluma? Mioyo imekuwa migumu, huruma imetutoka kabisa. Mama yangu usihuzuni.
Prof, ongea hapa juu ya mambo ya makuta.
Unaniletea makuta?
Hapana prof, naongea juu na kusema mimi biko na nishinda prof. Lenkama eko Malawi ndio maana niko nashinda kwa kuletea ile makuta. Lakini alisema kama nashikia bien atafahamu vyake ataniletea ile makuta. Mnisaidie tu nifanye kwa examen Ya mwisho shina.
Ah. Mimi nasikia. Sasa unajua wewe peke préfet asha kusimama yeye mwenyewe na maamuzi ile. Kitu mimi nitaweza kukusemelea ni hiki. Wende kule kunyumba yenu kwa babu. Wende mwambie babu akupatie kitu kimoya. Alors tufike ku bureau tuachishe ile kitu modelele fulani utakuya juu ya kukombola na ufanye maexamen.
Prof, siku nyuma yetu hatuna tana kitu kile tunawezi kuuzisha kengi tafikia muvalera ile makuta. S'il vous plaît, mali mtusaidie ko nimalize tu hii examen.
Bo, mie msaada wangu nilikuwa tu na kushauri juu ya kuseki na ungepata hata kitu mwa fulani kia kuya kuacha jumwe bafia mkamatiki.
Hakuna prof, hakuna hata kitu ile mimi nitatosha tu aseme nipatie hapa.
C'est vrai.
Munisaidie tu prof.
Juu mie niko na uwezo wa kukusomesha hapa hadi kwenye utapendeaka wewe mwenyewe kuacha masomo. Niko na kusomesha. Na gharama nyumba yenu ni ibebe. Kama utakubali nitakwambia. Basi.
Prof, maanake hapa vyote vya mtaniambia mitafata. Kazi yote yenye mutanipa mitafata, muradi tu nilipie kwa masomo.
Sawa. Mimi nakusikia. Bo mwale nini nakwambia kuseki nitabeba responsabilité ya masomo yako vyote, nikulipie nyumba yenu, nibebe responsabilité ya yote kale mgharama yangu. Mie napenda ukuwe rafiki yangu wa karibu sana.
Rafiki. Rafiki paje prof?
Donc mie nianze kutembea na wewe.
Nini? Prof, tembea na mimi. Moi, si comprendre hata. Kutembea je? Tunatoka tunaenda pamoja kwetu bia kutembea muje kwanja.
Ah, donc mimi ndio nilisema mbaya usikia bien. Nasema hivi, mie nitabeba responsabilité ya masomo nyumba yenu, kuvala kila kitu mwenyewe, mais à condition kwa bibi yangu.
Niko bibi yako prof. Na ule kunyumba naye akwe nani yako?
Sasa uko na besoin nikulipie ama uko na besoin nikusaidie vya bure tu?
Kweli hii dunia. Unashinda tu kujisacrifier tu pana prof. Mimi sitaweza. Sitaweza hata.
Bonjour monsieur le professeur.
Oui, bonjour.
Ah, vraiment, s'il vous plaît, hein, parce que namkuta muko mu audience. Bon, nilikuwa nakuya kuulizia nani Samantha. Parce que nauliza huku nje huku nakuta ba élèves biko mu récréation bananiambia kie abayue il faut wende muulize prof. Wanakia kuuliza huku kama eske eko humu wala eko nje mishi hata.
Okay. Wewe ni nani wake?
Minjo kaka yake Tonto Didier parce que nilikuwa mu ma un peu voyage na fika hivi me alinipigia ke kaka niko kwa masomo hivi. Nikaona bo success naomba leo nikie nimtwale mdogo yangu masomo parce que ni siku mingi sana. Mais huku nje naulizia wanasema ke abayue kwenye iko hapo. Maana sasa nikie niulize we professeur eske eko wapi?
Njoo jina wanakutaka nani sasa?
Bon, mie bananiita kujina ya Tonto Didier.
Ah, wewe ndio Tonton Didier.
Ah, njoo mie hapa Tonto Didier.
Je. Karibu sana.
Yo, merci sana.
Ah, basi tunasikia kama jina yenu tu kwa radio kule. Oh, Tonton Didier, Tonton Didier. Ah, mara yangu ya kwanza mimi nako.
Aha. Ah, njoo mie.
Prof. Mimi natoka.
No. Usiende mbele. Hatuyamaliza. Chunga mgeni arudie. Et puis nao utaenda.
Aha.
C'est ça. Je crois que mwanafunzi wako alikuwa nini, dada yako alikuwa hapa mais aisha kurudia.
Kunyumba.
Ndio.
Yeye ndio ananipigia simu anasema ke iko mu masomo. Atenda je kunyumba?
Donc alikuwa masomo mwili na anasema kimwili haina sawa. Alors hatuwezi kumweka, tunamliberea aende kumaso kunyumba pour que apate soin.
Aishi kurudia.
Aisha aenda, akasikia asikie bien. Ndio tukamlibere pour que aende mapema. Ashaenda kunyumba, peut-être mnakosana munjia.
Analukuma.
Ndio.
Mbona yeye alimpigia kiko ndani ya masomo?
Hapana. Ashaenda.
Bo, sawa, merci. Mie na miacha mbele.
Okay.
Ah, na miacha mbele. Mie naenda mbele kwanza.
C'est vrai.
Ah.
Ah, tonton Didier, yani hakuna hata secret utatuachia. Ah, yani watu wakubwa mnajulikana.
Njoo vile.
Ah oui.
Ah, bo. Sawa basi mita. Naona. Ah, asante dada. Ah. Kuna moyo mzuri sana. Ah, asante sana. Sawa, nashukuru sana.
Merci.
Ah, nashukuru sana. Vraiment. Okay. Maybe hata buku hii.
Ah, merci.
Ah? Ah.
Ah, Mungu akubariki.
Sawa.
Okay.
Ah, vraiment.
Merci vraiment.
Ah, merci sana.
Ah, okay, merci. Okay. Unitatoka na tuko na mgeni unaona hata adabu. Eske mambo nakwambia unakatala ama unakubali?
Prof, mi sitaweza. Na sitawezaka hata siku moja. Kwanza wewe uko na bibi, prof. Uko unatafuta nini?
Sasa kama niko na bibi yani kutafuta rafiki na infraction. Ah.
Prof, sikia nikwambie. Mie shitaitika na hapa niukia nikufunda. Mi ukia nikulomba tu ni we ni msaada tu. Juu nakuya huko prof, utanisaidia huko tu sa vile babangu. Juu bazazi yetu ile sa banatutoshaka kumanyumba. Banatuletaka huku juu bana kuko bazazi bale batatuencadrer na kufunza kila kitu. Mewe nakia kukulomba msaada unisaidie. Ushayo vile denga mangu vile iko. Me wewe unakia kuniambia ile mambo.
Ndio maana nakwambia hivi. Mie sitakusaidia vya bure. Bine nakwambia kama unakubali sawa nakusaidia, na kama ukubali kwende kwende.
Sawa, mi taenda. Lakini ujue ile unafanya ina sawa.
Okay. Wewe ndio ufikirie parce que la nuit aussi porte conseil. Ufikirie kesho niletee jibu ya bien.
Sikia prof, nikwambie, hata nikikwambia sasa nifikirie. Itakuwa ni nusu ya kukuitika. Pardon.
Unyanyasaji, aya ya kwanza.
Pole pole wa.
Jana nilikuwa penu pale kumitafuta, kumitafuta, sikumiona. Ah, nilikuwa na tushuke pale na parisi yetu ile.
Okay, ile makali tulongeaka eh.
Eh, unaje?
Ah, bibi yetu moshe.
Sasa lukia kwetu bia kuba juksi.
Nilikuwa kwa Juksi, yeye Juksi sikumkuta hapo. Kwenda penu sikukuta hapo. Nienda kwa mapale yangu lwangu mkujianda yanda lwangu.
Basi. Ilikuwa masaka.
Kama ni mawiteri hivi. Kwa masomo ni kimya kwa asubuhi. Nikajua nilikuwa tu penu nitakukuta. Mimi kwenda penu bila, kwenda baba Juksi bila, nilikuwa tunahangaika hangaika tu. Maana ya masomo kwetu pia ni force ni vile vile tu ya. Kwa masomo wapi tena. Depuis tu mama alienda kulipa makuta ile ya mwezi wa kwanza, wa pili, ni kwenda kwa masomo 2 minutes.
Okay.
Moshe, uko sa vile mie moshe wangu sitakulanda bongo.
Jo kazi hivi tu kila saa.
Unaona? Paki hivi.
Ya.
Oh yeah.
Isene.
Tena ufie huyo.
Ah!
Best ona. Mtu topachika tu mimba mara mapa mimba pale pale aje masomo na kutisha pale pale.
Ya. Si ule mama vile kiseko pale na uniforme ya sababu kujimbekeza na masomo na masomo.
Eh? Wenda mbele mpima mtu agembe kadogo moshe.
Ah ya kidiba hapana ya.
Wale, siko kaono kekubuka ka jamaa ka.
Ya uboni patie banya hapana sasa niende mpate ule. Ah ah.
Uka ile kwa masomo mambo bizarre na shinda.
Ya mi ah taya.
Nakwambia sheria ule kuongopa, sheria ule kuongopa. Ah, sasa ampisi mambo masomo mimi hakuna. Mimi pena mambo ya drip na makuta masomo nauza manguo kwa masomo foli
Ya ifumbe.
Makalikile moshe ndio paka vile.
foli foli foli. Mambo masomo nini ya?
Ya mbele
Bangapi basha kusoma bafai kintu ya hata bangi iko fai.
Moshe uko mie, unaona kidube? Alikuwa mvutaka bangi. Alikuwa je? Kuna malari moshe, alikuwa na malari kibine.
Mera si anajulikana kuna nani mondo mzima.
Waoni aoni.
Monde mzima juu ya bangi.
Aoni ya kwa masomo yake hivi.
Uishe.
We. Ya, mimi kwa masomo ni pake hivi.
Papa.
Pake hivi kwa masomo ni pake hivi kra nengi asa masomo ni kusoma kama sasa kubani kusoma hivi.
Asa makali iko ni je mambo madansi. Sawa eh? Eh. Mama kalikisha nisha kwa tise mwa feti mwa ya bien moshe ya madansi.
Pale yako.
Kabile.
Eh, paka vile vile vyangu.
Awe na go bale ba dancer bako mbele bana kwa kapo tena.
Ah, sawa moshe vile kama mama nakatala mimi nalembe.
Ya tutakuwa.
Ah, kama nakatala moshe sawa.
Yoni, il faut tukuye, il faut
Ah,
Mimi
tukuye.
yo yeko tu ni obligé.
sitasaulika hivi.
Il faut tukuye.
Sitasaulika hivi.
Ah.
Na itakuwa kwa?
Tayata kichupa hivi. Iko tele kichupa kia hivi.
Ah, c'est bon, c'est bon.
Kaka yangu, kaka yangu.
Mbona una